Kutokea ndani ya pitch ya uwanja wa CCM Liti hapa mkoani Singida, zamani na mfua. Hivi ndivyo ambavyo kikosi cha Lunyasi, mnyama mkali wa mwituni, mnyama asiyeshindika, vinara wa ligi ya kandanda Tanzania bara, wako hapa kwenye mazoezi yao ya mwisho kuelekea kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara baina yao dhidi ya kikosi cha Singida Fountain Gate FC. Na hivi ndivyo ambavyo unashuhudia maandalizi yao baada ya kuwasili katika uwanja huu wa CCM Namfua ama CCM Liti hapa mkoani Singida. Kumbuka ni kwanza na ya mwisho hapa mkoani Singida, yakiwa rasmi sasa kwenda kuwakabili vijana hao Walima Alizeti. Unamshuhudia huyu ni mfungaji bora wa msimu uliopita Saido Ntibazonkiza Antibiotic, kama ambavyo unamshuhudia hivyo. Lakini pia vivyo hivyo kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, hii ndio ile ninayokuambiaga mara zote kule kwetu tunaita hangaisha bwege. Hangaisha bwege ni kwa ajili ya kuona namna gani ambavyo mmoja anakuwa katikati ya mduara wa wachezaji wengine, alafu anahangaika kugombea mpira ambao wenzake wanauchezea. Aliyoko katikati ni Hussein Kazi ambaye anahangaishwa na baadhi ya wachezaji wa kikosi hicho akiwemo nahodha msaidizi Mohamed Hussein Zimbwe Junior yuko pale, General Moses Phiri yuko pale, Mzamiru Yassin Said Slemba yuko pale, Luis Jose Miquissone Clatous Chama mwenye mpira, bila kumsahau pia Show Me the Way Shomari Kapombe, Ayub Black Ready pamoja na Shabani Idi Chilunda kama ambavyo unashuhudia hivyo, bila kumsahau Abdullah Hamis naye pia yuko hapo katika mzunguko huo ama katika duara hilo. Wakati huku mazoezi mengine hapa na pale akiwa anaendelea, Willy Essomba Onana, Somba Somba, Willy Essomba Onana. Wanasema Onana ni mmoja tu duniani, yule wa Man U sio Onana. Onana yuko Lunyasi, Somba Somba, Willy Essomba Onana. Lakini pia yuko hapo Chefon. Umeshuhudia hiyo ya Willy Essomba Onana, vitu ambavyo vinapatikana Lunyasi peke yake. Willy Essomba Onana. Wakati huo huo Chefon Malone kuta Yeriko naye kama ambavyo unamshuhudia hivyo akiwa katika hali ya namna moja ama nyingine kupambana katika kuhakikisha kwamba mazoezi haya yanakuwa muhimu kuelekea kwenye mchezo huu, akiwa sambamba na mlinda mlango Hussein Abel pamoja na mtaalamu wa dimba la kati Fabrice Luamba Ngoma, wakiwa wanasaidizana hapa na pale kuchezea mpira, lakini pia namna gani ambavyo wanaweza kuweka miili sawa kabla ya kuanza kwa program rasmi ya mchezo huo, akiwa wanaungana na Jean Otos Baleke naye pia akiwa anaungana nao namna moja ama nyingine, akiwa tayari nyosha nyosha kujiweka sawa kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa mujarab na kuonyesha kwamba this is Lunyasi, huyu ni mnyama mkali wa mwituni na kandanda ya Tanzania bara. Kama hujawahi, kama timu yako haijadondosha alama, basi waulize Lunyasi jinsi kuto kudondosha alama inakuwa namna gani. Kama umewahi kudondosha alama, basi elimu yake unatakiwa uipate hapa, jinsi gani unaweza kuishi bila kudondosha alama. Lunyasi wanaweza kukupa somo na ukalishuhudia hivyo. Yawezekana pia somo hilo likawa elekezi hapo kesho katika uwanja huu huu CCM Namfua hapa mkoani Singida ama CCM Liti hapa mkoani Singida, ambapo jukumu hilo litakuwa baina ya kikosi cha Lunyasi na Singida Fountain Gate FC katika mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara. Jukumu ndivyo lilivyo hapa, zinahesabiwa moja moja baada ya nyingine, alafu atakaye kuwa anahangaika pale Mzamiru Yassin Said Selemba katikati ya mduara kama ambavyo unashuhudia hivyo, akiwa tayari wanahakikisha ameanza kulalamika Mzamiru Yassin, bila shaka amechoka sasa, nahangaishwa kweli kweli, sio mchezo. Wachezaji wenzake wanamhangaisha hapa na pale, lakini yote kwa yote ni kuona namna gani ambavyo meli inakuwa sawa bin sawia kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri kabla ya kuanza kwa program rasmi ya mwalimu Roberto Alviera Robertinho na msaidizi wake, kwa maana mwalimu wa viungo ambaye ndiye ana jukumu kubwa la kuhakikisha kila kitu ambacho kinaanza kabla ya mwalimu kuingiza sasa zile mbinu zake za kiufundi kuelekea kwenye mchezo husika, ndivyo huwa zinaanza. Wakati kuna kundi lingine kule likiwa hivyo hivyo linahangaishana, lile linaongozwa na Eli Capitano, Captain Fantastic John Raphael Bocco Papa akiwa pamoja na mkandadi Kibu Denga, Kibu Danis Prosper yuko pale, mlinda mlango Ali Salim, mlinzi Kenneth Juma Wilson yuko pia pale. Kama ambavyo nimekujuza Jean Otos Baleke kama ambavyo Wapo pamoja na Israel Patrick Mwenda katika mduara ule wa kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa bin sawia. Wakati huo huo pia kulia mwao kushoto kwao yupo kikao cha dharura, kikao chenye maelezo ya mjadala namna gani ambavyo anakwenda kupambana dhidi ya kikosi cha Singida Fountain Gate. Kikao hiki kinaongozwa na mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Brazil, Roberto Oliveira Robertinho, ambaye hapana shaka yote kama ambavyo alizungumza Ahmed Ali hapo jana kwamba mchezaji wa zamani wa timu ya taifa Brazil na alikuwa hakai benchi, anawaongoza wenzake kuhakikisha kwamba anawaelekeza kwamba kesho tunaanzia hapa tunaendelea pale, na jukumu letu linakuwa mujara kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa bin sawia, kuhakikisha ushindi unaendelea kwa Lunyasi, ushindi unapatikana kwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Mchezo muhimu kwa Simba, mchezo muhimu kwa Singida Fountain Gate, kwa kumbuka timu zote mbili hizi zinaingia katika mchezo wa kesho, kila mmoja akiwa nafasi yake, anatafuta zaidi ya kujisogeza, anatafuta kujisogeza, lakini anatafuta kujiweka sawa. Lunyasi anataka kujiweka sawa katika kilele cha msimamo wa ligi ya kandanda Tanzania Bara akiwa anaongoza kwa alama 12 baada ya michezo minne mtawalia, wakati Singida Fountain Gate yuko katika nafasi ya 8, ana alama zake 5 kama sikosei kwenye msimamo wa ligi ya kandanda ya Tanzania Bara. Vivyo hivyo ambavyo anahitaji kujitafuta kusogea vizuri katika nafasi ambayo anasema si nafasi zile ambazo wenzake wapo akiamini ni za kwake, ndivyo ambavyo anahitaji hivyo. Lakini pia Lunyasi anataka nafasi hiyo kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa kwenye kilele cha msimamo kabla hajaanza mapumziko ya kuiacha ligi kuu ya NBC Tanzania Bara na kwenda kuanza mbilinge mbilinge za michuano tunaita Super League, lakini inafahamika kama African Football League ambayo inataraji kuanza ama uzinduzi wake unataraji kuanza Oktoba 20 mwaka 2023, na uzinduzi wake utafanyika rasmi katika dimba la Benjamin Mkapa baada ya marejesho, maboresho na matengenezo ya muda mrefu rasmi vitakwenda kufanyika hapo, na uzinduzi wake utakwenda kufanyika hapo kwa siku hiyo ya tarehe 20 ya mwezi huu wa Oktoba mwaka 2023. Na ratiba inaonyesha baada ya hapo atakuwa na mchezo wa marejano dhidi ya wababe kutokea kule Misri, Farao Al Ahly, mchezo unataraji kuchezwa Oktoba 24 kule nchini Misri katika mji wa Cairo. Kwa hiyo hapana shaka aina yoyote baada ya mchezo wa kesho Oktoba 8, maandalizi ni kwenda Oktoba 30 pale katika dimba la Benjamin Mkapa. Uzinduzi wa michuano mipya mikubwa na yenye thamani zaidi barani Afrika kwa upande wa vilabu inaitwa African Football League, maarufu zaidi kwetu Tanzania kama Super League. Ndivyo ambavyo jukumu lake linakwenda sasa, ili kuhakikisha unawaacha wengine wahangaike na ligi ya NBC Tanzania Bara wakati wao wakienda kwenye michuano ya African Football League, wanatakiwa kushinda ama thamani ya kuongeza uwiano mzuri katika ushindi wa kufikisha alama 15 baada ya michezo 15 ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Itakuwa rahisi? Itakuwa ngumu? Ama itakuwa namna gani? Mwamuzi muhimu wa hayo yote ni ligi kuu, ni dakika 90 za mchezo wa hapo kesho baina yao dhidi ya kikosi cha Singida Fountain Gate katika dimba hili hili la CCM Liti zamani na Mfua. Sauti inayosikika ni sauti ya kifalme. Naitwa Mputa, mwenzangu ni Jafet wa Mipango. Endelea kuifuatilia Ayoma TV. Umeiona hiyo acrobatic, umeiona hiyo samba soti ya mwamba Hussein Abel. Maandalizi ya ushangiliaji, washambuliaji huwa wanashangilia hivyo wakati mwingine, lakini yeye ni mlinda mlango, pengine siku akifunga, kwa sababu inawezekana pia naweza tukashuhudia mambo kama hayo. Samba soti kutoka kwa mlinda mlango Hussein Abel.